Ndugu wana kijiji wa kijiji hiki cha Unyangwe, karibuni sana, na leo tumemleta mtaalamu hapa. Lengo la kumleta kwa ajili ya kutupa elimu juu ya misitu, uoto wa asili, lakini pia na elimu nyingine zinazohusiana na misitu. Basi mimi nisiwe mzungumzaji kwa sababu yupo hapa atakuja kuzungumza, lakini kabla ya yote tunataka maswali kutoka kwenu wananchi, wanakijiji wangu, muulize maswali mtaalamu. Naam, karibu sana.
Mimi na swali. Umetuelezea kuwa anakuja kutuelimisha kuhusu misitu na uoto wa asili. Je, kuna hasara zipi nini hiyo misitu ikikatwa?
Sawa, mtaalamu atakuwa ameishika. Wa pili, labda kuna yoyote ana swali lingine?
Mimi nilikuwa nataka kwanza ajibu kwanza.
Haya, mtaalamu karibu sana kwa ajili ya kuzungumza na wanakijiji. Karibu.
Asante sana wanakijiji wa Unyangwe. Wanakijiji wa Unyangwe safi.
Safi.
Wanakijiji wa Unyangwe safi.
Safi.
Asante sana kwa uvumilivu wenu. Dada hapa mwananchi wa Unyangwe ameuliza kwamba hasara ambazo zitapatikana baada ya kukata miti. Tunasisitiza sisi kama wataalamu, nyinyi wananchi mwache kukata miti ovyo, kwa sababu mtakapokata miti ovyo tunasababisha kupelekea mabadiliko tabia nchi. Misimu ya mvua inashindwa kueleweka, lakini pia tunashindwa kutunza uoto wetu wa asili, lakini pia tunashindwa kutunza misitu yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kutunza misitu yetu, tusikate miti ovyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatunza mali asili zetu. Na tumeangalia njia mbadala nyingine ya kwamba tunafanya nini. Tukaona kwamba ni vizuri basi tunapozuia wananchi wasikate miti, tukawaletea nishati mbadala. Sasa hivi tunagawa gesi bure.
Hapana. Hapana kabisa, mimi sikubaliana nalo. Umeona bwana? Maana enzi za zamani tena mimi maliasili na kumind vibaya kweli, yani nakuchukia sana. Zamani tulikuwa nakula nyama, nyama pori tunakula, tunaweka kwenye malindo, nyama sasa hivi tunahangaika milenda kila siku, ukikamatwa na nyama miaka 30 unaifia jela. Haya leo hii unatuambia tena tusikate mkaa. Tutapikia nini? Alafu mbona serikali inatuchanganya jamani? Tutaishije sasa bwana tusikate mkaa? Tutapikia nini? Miti inazaliwa kila siku inaota mingine na sasa tusipoyakata haya miti mnataka yakauke yenyewe mpaka Mungu ayakaushe ndio mjue kwamba hii miti inatakiwa itumike bwana.
Ni kweli, yani hapo umeongea kweli, ni kweli.
Mambo gani eti au nimeukosea wenzangu, ndugu zangu?
Mule mule tumeongea uko sahihi.
Eh? Mara tuongee bwana.
Uko point kabisa.
Nyinyi mnakubali tusikate mkaa?
Sawa sawa, basi mtaalamu yupo kwa ajili yetu.
Mzee Mchoyo, kwanza nashukuru kwanza kwa malalamiko yako ambayo umeyatoa. Naomba tu nikwambie kwamba lengo la sisi kuwepo hapa kama wataalamu ni kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mali asili zetu na tunazuia kukata miti ovyo. Tumeangalia namna nyingine mbadala ya kuzuia. Tunaleta nishati safi ya kupikia. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anagawa majiko bure ya gesi.
Ha? Anagawa bure?
Bure kabisa ya gesi. Ili tuache kukata miti ovyo.
Sasa hivi tunahangaika nini?
Lakini ni kweli bure kabisa inatolewa.
Anagawa bure kabisa bure. Bwana sio yule bure baadaye tena oh nenda kwa mwenyekiti pale unatoa hela.
Bure. Bure kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi,
Kumbe kama nivyo basi mimi kukata mti sikati tena.
afadhali kwa kunielewa.
Hapo sikati kabisa.
Leteni hao majiko.
Ndiyo tupewe jiko.
Yatakuja, yatakuja.
Miti itakuwa salama.
Majiko yanatakiwa yafike
Katibu ninaye
Yaleteni hao majiko.
kijijini kwetu hapa.
hapa, atasimamia na yatakuja.
Muyalete tuyaone.
Hiyo bure yenyewe.
Yatakuja. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu wananchi, tunasema miti isikatwe ovyo kwa sababu tunahakikisha kwamba tunaepuka mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa.
Tupate mvua kama zamani alivyosema Mzee Mchoyo, tuendelee kutunza maliasili, lakini yote yote kwa yote bado tunatakiwa sisi kama wananchi tuhakikishe kwamba kwanza hata katika kilimo chetu tunachokifanya tuendelee kutunza udongo, tutumie mbolea za asili kama ambavyo tunazo kwa majumbani kwetu, lakini vile vile tutumie viuatilifu vya asili, tuhakikishe kwamba tunapulizia dawa zile za asili kama miarobaini, ndulele.
Sasa
Lengo tuendelee kutunza maliasili zetu.
Lakini ni kweli tutaletewa gesi hapa kijijini kwetu?
hilo ndo swali sasa. Maana unaweza kushangaa gesi kaja hapa tena, unashangaa oh toeni hela kidogo ndo mpewe. Kama kweli tutaletewa bure jamani. Hilo mbona swala zuri.
Mbona safi tu.
Si ndio hivyo jamani?
Ya kukata.
Mtaalamu, mimi natoa angalizo moja tu.
Ndio, ndio.
Kama kweli majiko tutagawiwa tu tunahangaika tena mambo yasije kujaza jaza. Sijui wajaza kwa pampu, mimi sielewi mambo sijatumia yale. Kama kujaza sijui unajaza nini, tutahangaika wenyewe.
Watatuelekeza wao wenyewe, watatuelekeza.
Tutatoa elimu. Asante sana ndugu mjumbe.
Lakini kama watatuletea sisi hapa majiko bure itawezekana. Lakini kama majiko hakuna ya kuletewa, hatugawi kwa gesi, mimi mahela kibao nitayapata wapi? Sisi tutakata mkaa. Lakini kama mtaletea tukati sisi mkaa.
Ndio hivyo.
Asanteni sana kwa kuelewa. Unyangwe safi.
Asante. Mimi bwana, asante sana. Mambo gani bwana?
Wameelewa wananchi ndugu.
Basi mimi nikwambie tu kwamba hawa ndio wananchi wangu, na umesikia malalamiko yao kwamba yakiletwa ile gesi lazima uje kutoa elimu tena.
Yes. Ndio. Sawa sawa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante. Basi na mimi nikuhakikishie kwamba wananchi wako endelea kuwapa elimu kwamba watumie viuatilifu vya asili kama miarobaini, ndulele, lakini vile vile Wananchi wa eneo lako wasikate miti ovyo ili kuendelea kulinda maliasili yetu, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani umenielewa.
Mimi nikushukuru sana na niseme tu kwamba nitakuwa nakualika sana huko.
Asante.
Unaona wanakijiji wangu wako vizuri.
Mimi ndo kazi yangu, mimi ndo kazi yangu.
Umeona?
Muda wowote, wakati wowote utakaponihitaji kutoa elimu, ruksa.
Basi mtaalamu, hamna shida.